Mwana HAS_BILLION ni kwa mara ya kwanza kabisa hili limejitokeza, yaani ni kwa mara ya kwanza tunamuona Paula akiwa anamponda Chui aka Rayvanny, akimponda kulingana na kile ambacho imeshajitokeza. Nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea kwa social media platforms, basi nyie mtakuwa ni sehemu ya watu ambao wana uwezo wa kuzungumza hili jambo, mna uwezo wa kuzungumza hiki kitu. Paula anakwambia hakuna wa kushindana na jeshi tena, na tunatambua kwamba Paula alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimsupport sana Harmonize kwa kiasi cha mbali sana, lakini akiwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimsupport zaidi Rayvanny, na akiwa ni mmoja kati ya watu ambao tunatambua kwamba alikuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano, yani walikuwa ni wapenzi, na of course tumeona namna ambavyo Paula alikuwa anampigania sana Rayvanny. Amekuwa ni mtu ambaye anahakikisha kwamba Rayvanny hadhuriki, Rayvanny hasemwi vibaya, Rayvanny haongelewi kwa namna ambayo sio nzuri. Amekuwa ni mtu wa maisha kama hayo. Sasa leo tunaipata hii, imekuwa ni noma sana, yani imekuwa ni kitu ambacho wazungu wanasema unbelievable. Kwa mara ya kwanza Paula anamsifia Konde na anasifia kutokana na hii video ambayo unaitazama, na then baadaye anapiga dongo kwa Rayvanny akisema usitake kushindana na jeshi wewe. Bwana ni hatari sana. Mimi nitaendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea na nitafanya hivyo masaa 24 kadri ambavyo nitakuwa nikizidi kuzipokea zaidi. Una lipi la kuzungumza mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment, na mimi nitaendelea kusogezea pia update zingine hapo baadaye.
Okay. Marioo, kama ulivyozungumza kwenye press conference, umetokea mtaa lakini sasa hivi umekuwa wakishua.
Yeah. Umekuwa kishua. Yeah.
Ina reflect kwenye maisha yako kabisa Marioo as
Yeah, wewe unajua kuhusu mimi na Watanzania walio wengi wanajua kuhusu mimi. So nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa support kubwa na nishukuru pia kuwa mwanafamilia wa Tigo na Boomplay kwa pamoja, na nimekuwa wakishua sasa hivi, nimekuwa wakishua na cha kufanya nafikiri mkurugenzi pale ameelekeza kuwa wakishua ni rahisi sana. Nilikuwa tuna line ya Tigo na kununua vifurushi, basi unasikiliza mziki Boomplay kwa urahisi zaidi bila matangazo. Unajua kuna ile ukisikiliza ukiplay mziki kwenye apps za mziki kama Boomplay, ukisikiliza unakuta mara tangazo limekuja, mziki umekata. Kwa sababu mziki hautaki hivyo, mziki vibe lake inabidi lianze mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Tigo amerahisisha hiyo. Ukinunua tu kifurushi basi ukiingia Boomplay kusikiliza mziki unasikiliza zaidi ya masaa 30. Yes.
Marioo, kama ulivyozungumza hivyo, wewe ni msanii ambao from scratch umepambana mwenyewe, ingawa kuna wadau wamekushika, lakini wewe mwenyewe ndo umepambana mpaka hapo.
Yeah, yeah, sure.
Siri ya mafanikio ni nini kwako?
Siri ya mafanikio kwangu ni kujituma tu na kufanya mwendelezo. Unajua mwendelezo ndo kila kitu, na mwendelezo sio tu kwenye mziki peke yake, mwendelezo kwenye kila engo ya watu wanaokutazamia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na timu yangu tumefanikiwa kulifanya hilo, that's why tuko hapa leo tumekuwa wakishua.
Okay.
Yes.
Moja kati ya collab ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ni collab lako na Barnaba.
Yeah.
Unaizungumziaje kwenye albamu yake?
Mi pia ni moja kati ya ngoma ambazo nazipenda na nimefurahi kwa sababu maneno yangu yameumba pia, sababu hata leo Barnaba pia ameandika kuhusu hilo, tulikuwa tunaongea na nini, naambia bro, natamani kutia alama kwenye album na nini na nini, na wewe mwenyewe unaona the way ambavyo ngoma inapendwa inafanya vizuri na nini na hivyo. Na Jumapili kwa sababu na show nazindua video ya DX pale na nitaipiga pia na nafikiri nitaimba pamoja na watu.
Okay.
Yes.
Kila ndoto ya msanii akikuwa mkubwa anataka awe na record label yake.
Yeah.
The same to Marioo, unatamani kuwa na record label sasa?
Ya, lengo ni kusaidia vijana wenzetu wenye talent. Unajua sisi tunatoka mtaani, tunaelewa machungu ya kule mtaani nini, watu wanavyohustle na nini.
Kwa hiyo that's why unakuta mtu akipata nafasi anatafuta namna ya kuwasaidia vijana wengine. So hata mimi pia lipo jopo la watu ambao nitakuja kuwasaidia, so nitakuwa na record label yangu na kampuni yangu ya kusaidia watu tofauti tofauti kwenye nyanza tofauti tofauti pia katika maisha. Yes.
Tumtegemee Marioo anaweza kasainiwa na lebo yoyote kubwa Tanzania, as hapo awali ulikuwa unahusishwa sana na WCB?
Yote heri, lakini kwa sasa hivi kuna na focus na album yangu ambayo Bad Nation tu yenyewe inaweza kalimudu hilo, na hatua nyingine pia maybe kama kutakuwa kuna ofa nyingine tofauti tofauti zikitokea sehemu nyingine tofauti itakuwa ni bora zaidi.
Ni vigezo gani ambavyo unasema kwamba kwa sababu Sony zipo kubwa, tunaona kwamba Aslay amesaini kule. Ni vigezo gani Marioo, yani kwamba lebo ambayo kama inamhitaji inabidi kwamba uhakikishe vitu hivi kwa sababu umesimama muda mrefu
Nahisi kwamba hii ikija kwangu maana yake kuna vitu vinafanyika tofauti na ambavyo mimi na kampuni yangu tunafanya, au kuna ukubwa zaidi unakuja, maendeleo zaidi, unaendelea vizuri. Naweza kufanya na lebo yoyote kwa sababu kikubwa ni kupata mwendelezo na riziki izidi kuwa kubwa. Riziki inavyotanuka kuwa kubwa na timu kubwa, kila mmoja anapata riziki, ndio kitu tunataka. Kwa hiyo kama ipo hiyo hata ya nyumbani, yes, tunaweza tukafanya nayo, lakini tunatazamia zaidi mawinguni zaidi.
mawinguni zaidi.
Yes, yeah.
Okay, hizi za nyumbani mara nyingi tumeona kama wasanii wakikua, kwa mfano WCB, una wasanii wakikua level fulani wanatoka, tumemwona Harmonize, tumemwona Rayvanny, sio kwa ubaya, kibiashara zaidi. Kimtazamo wako hii inakuwaje as katika ukuaji?
Ndo katika ukuaji sasa. Hii ipo katika ukuaji. Sasa siwezi kuizungumzia sana kwa sababu iko nje ya uwezo wangu. Lakini ni masuala katika ukuaji. Yes, kwa hiyo yeah.
Kuna imani kwamba ukisainiwa labda na lebo kama hile unaweza kwa mfano labda WCB au King Music wanaweza wakakukandamiza labda kwamba usikue. Una imani hiyo pia?
Yeah, lakini nafikiri ni swala ambalo yani kulizungumzia mimi hali make sense kwa sababu ni swala ambalo liko nje kabisa ya mimi. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja ambaye amekuwa akisupport muziki mzuri, hata kama sio mimi, asupport muziki wa vijana wengine na nini. Hiyo ni nzuri kwa sababu inakomboa. Yes.
Lipi kwa mashabiki wako sasa ambao wamekuwa wakisupport kuanzia moja mpaka leo, lakini hawajawahi kukuchoka, lakini siku kwa siku unaendelea kukua?
Yes. Mashabiki wangu mimi nawashukuru kwa sababu ndio wamekuwa watu wa namna hiyo. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport, hawachoki, na mimi nawaletea product nzuri kila siku. So imekuwa bora, lakini naomba tu tukutane pamoja tuzindue video yetu ya DX Jumapili pale Kidimbwi. Yes, bye.
Limeisha.
Yeah.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.